Swali lingine anasema, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nilikuwa na tabia ya kuacha kusali kwa kusudi na kutoa sababu kama siwezi kusali kwa sababu sikusali alfajiri ya hiyo siku. Je, toba yangu napashwa kusali sala zote ambazo sikuwa na sali au nikitubia Allah anaweza kunisamehe?
Naam, swali zuri, jazakallahu khair. Darasa la tauba, Allah amrehemu Imamu Abul Layth kwenye kaburi lake, limefika kwenye nyoyo na litawabadilisha watu insha Allah, Allah tubadilishe sote. Ni kwamba hizo habari zilikuwa zinatupitia hata sisi tungali wadogo. Nakutana mtu unamwambia mko dhuhuri au asr magharibi, twende tukasali, sikusali alfajiri. Hizi habari haziko kwenye dini Sheikh, hizi ni habari za Uswahili. Kama ukusali alfajiri, nenda ukasali hiyo sala, uombe msamaha, kwani ukusali alfajiri. Bali hapa kuna kosa linapatikana ikiwa mtu alipitiliza alfajiri akaamka asubuhi anafika anaacha sala ya alfajiri, eti nitaanza kesho. Ukifa leo, anza leo leo hii alfajiri, maadamu umekuwa unalala alfajiri, ilipe. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, man nama an salatin au nasiyaha falyusalliha idha dhakara au idha istayqadha au kama qala alayhi salatu wassalam, atakayelala sala ikampita au akaisahau, aisali atakapoamka au atakapokumbuka au atakapokumbuka. Kwa hiyo sala pale penye utaamka isali, pale utakumbuka isali. Allahumma tu ikiwa umeacha kwa makusudi, umeacha kwa makusudi, sio kulala wala sio kusahau, uko mzima bukheri, azana inasikika, usali, unaendelea na harakati zako, wanakukumbusha masala, usali, unakuwa kwenye filamu au kwenye mechi mpaka sala ikatoka, hapo ndo hauilipi ala sahihi inshallah, hapo hauilipi. Hapo ukitaka kutubia utabidi muombe Allah msamaha, ushindikize sala za sunna nyingi, huenda Allah atakusamehe lile kosa lako. Kwa hiyo ukipita ukiacha sala mpaka wakati wake ukatoka kwa makusudi, hapo utailipa, bali utasali sala nyingi za sunna, Allah aweke zile sala za sunna katika ile pengo la sala ya faradhi. Na katika hilo wako ushahidi mzuri kabisa. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya Kiyama kitu cha kwanza mtu ataanza kuhesabiwa kwacho, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati salah, kitu cha kwanza mtu ataanza kuhesabiwa kwacho siku ya Kiyama ni swala. Itatazamwa sala yake ya faradhi, ikiwa imekamilika basi huyo anaingia peponi. Ikiwa sala yake ya faradhi iko na upungufu, anatazama kwenye sala zake za sunna, akiwa nazo sala za sunna zinawekwa pale kwenye pengo, zinawekwa kwenye pengo sala ya pengo, ile pengo la sala za faradhi, sala za wajibu. Hiyo ni hadithi ya Mtume kwenye matamshi yake kwa wazi zaidi. Kisha anaingizwa peponi. Unakutana mtu kama hauna sala ya sunna, huna sala ya faradhi, ni majambo. Kwa hiyo ikiwa umepitiwa ukashindwa kusali sala ya alfajiri, ya sala ya faradhi kwa maksudi yako, upungufu wako wewe, mechi, filamu au kazi, umemwogopa bosi wa kazi, unamsikilia haya kusali, basi wewe utailipa ikiwa wakati wake utatoka. Utabidi umuombe Allah msamaha. Hizi sharti ambazo tumezizungumza, ufike unashindikiza na kusali ushindikiza na sala nyingi za sunna. Na hilo ndo kauli ya Ibn Taymiyyah rahimahullah na Ibn Hazm na Imam al-Albani. Hata Imam Ibn Uthaymeen amemili kiasi fulani kwayo kwenye Sharh al-Mumti'. Na wengi katika ulama wanasema hapana, utailipa utubie, utailipa utubie. Lakini pako swali la kiakili hapa la muhimu, inabidi lijibiwe ili tuone kauli ya nguvu ni wapi. Nalo ni hili: je, mtu ukiilipa dhambi ipo haipo? Dhambi ya kuiacha ipo haipo? Jibu ni kwamba umepata dhambi, hata ukiilipa unapata dhambi. Sasa hata ukiilipa unapata dhambi. Sasa faida ya kuilipa iko wapi? Bali ya sahihi ni kutubia, Allah atakusamehe ile dhambi na ufike unasali sala nyingi za sunna badili yake inshallah.